Shukran. Kwa majina naitwa Bakar Rajab Nachiwa, ni Deputy Secretary General TAPSA, na hapa tulikuwa tupo kwenye kufunga mashindano yetu ya Tanzania Baseball and Softball Koshien kwa mara ya 12 kwa baseball na mara ya 8 kwa softball. Kwa hiyo mshindi kwa upande wa baseball alikuwa ni Temeke kwa ushindi wa goli nyingi tu, lakini ushindi kwa upande wa softball alikuwa ni Zanzibar, na huu ni ushindi wa mara kadhaa na upata Zanzibar. Softball amekuwa ni bingwa kwa muda mrefu sana. Lakini mashindano yetu yameisha salama, na matunda ya mashindano haya pia kwa wachezaji wetu kwa upande wa wanaume baseball wamepata nafasi ya kwenda nchini Japan mwezi wa 9, wamepata mwaliko Yokohama City. Kwa hiyo leo wamechaguliwa watakaoelekea Yokohama City Septemba mwakani kwa ajili ya study tour na kwenda kwenye maonyesho ya Osaka North. Kwa hiyo kwa upande wa wasichana wamepata mwaliko kwenda Utsugi Cup June 2025 kwenda kwenye mashindano ya Utsugi Cup. Ni upendeleo kwa nchi za Afrika, kwani ndo nchi pekee. Kwa hiyo tunatoa rai kwa wazazi, kwa walimu na shule na serikali kwa ujumla kuendelea kusapoti michezo kwa wanawake, kwani fursa zipo na wanahitaji kusapotiwa. Shukrani sana.
Kwa jina naitwa Sumaya Nasr Hassan, natokea Zanzibar. Nimetokea MVP kwa sababu nilikuwa najitahidi sana katika mashindano, yaani nipo makini katika mchezo. Yaani nimepokea fursa kwenda Corona siku, nimefurahi sana zaidi ya sana tena sana.
Kwa Zanzibar unawaambia nini?
Na washauri Zanzibar wenzangu wajitahidi sana kuingia katika michezo mbalimbali ili wapate nafasi mbalimbali za kuenda nchi mbali. Ushindi wetu tumepokea kwa furaha zaidi ya sana tena sana, kwa sababu mara zote tukija tunatokea mshindi wa pili, lakini mara hii tumejitahidi sana, tumepata mshindi wa mwanzo, na makocha wetu, masta wetu wote wana furaha zaidi ya sana kupata mshindi wa kwanza. Na washauri kwa wanawake kwa softball, mchezo ni mchezo mzuri sana kwa wanawake na kwa wanaume. Kwa hiyo tunataka wanawake wengi tuingie katika mchezo wa softball.
Jina naitwa Alpha Maisa Gabriel. Mimi ni team captain wa Temeke Combine. Temeke timu yetu tulikuwa na maandalizi ya muda mrefu sana karibia na Koshen, na timu yetu ilikuwa ni timu ya ushindi kabla hata ya mashindano haya, kwa sababu tulikuwa tumejipanga vizuri na kocha wetu na kikosi chetu. Mashindano yalikuwa yana ushindani mkubwa sana, kwa sababu tulikuwa na timu kutoka mikoa tofauti tofauti. Tulikuwa na timu kutoka Dodoma ambao leo ndo tumeshiriki nayo fainali. Tulikuwa na timu kutoka Juhudi, Azania. Mchezo wa baseball na softball ni mchezo unaojenga wanafunzi na kuwakutanisha katika michezo kama hii unawasaidia kupanua akili zao, fikra zao, pia kuchangamana na kuwa wachangamfu na kufikiri vizuri darasani. Hiyo.
Kwa jina naitwa Karimu Omar Saidi, ni kocha softball kutoka Zanzibar. Pia nafurahi sana kwa siku ya leo kupata ubingwa kwenye softball.
Siri ya ushindi ni ipi?
Siri ya ushindi ni kufanya mazoezi tu basi, kwa sababu ukifanya mazoezi vizuri na ukijitayarisha kwenye mashindano unaweza ukapata ushindi pia.
Na labda pengine baada ya hapa nini mikakati yenu kama Zanzibar,
Kama Zanzibar, baada ya kutoka kwenye mashindano haya, tuna mashindano mengine tunacheza na watu wa Kenya. Kwa hiyo baada ya kuondoka hapa tutaenda kujipanga vizuri mashindano ya East Africa, lakini sisi tumepata mwaliko tu Zanzibar kama Zanzibar.
na pengine kuelekea huko maandalizi yakoje?
Mpaka maandalizi mpaka sasa hivi yako vizuri kwa kwenda kushiriki huko Kenya. Tumejiandaa vizuri pia, kwa sababu hapa tumekuja kucheza kwa mashindano haya tukapata ubingwa kwa huko na huko, tunatumai kwa uwezo wake Mungu inshallah tutaweza kupata ubingwa pia.
Hayo mashindano ya Kenya yanatarajiwa kuanza lini na nyinyi safari mtaondoka lini?
Mpaka sasa hivi mashindano yanaanza mwezi wa 12 tarehe 27, ila mpaka sasa hivi kuondoka mpaka turudi Zanzibar kesho tukijaliwa.